Kumshukuru Mungu kwa kupata nafasi ya kuweza kupitia kitabu hiki ambacho ni cha pekee sana. Lakini kwa uhakika kazi iliyofanyika ni kazi nzuri sana ambayo ni mwanzo mzuri. Na labda tu nianze kwamba kwa kitabu hiki kama edition ya kwanza inasimama katika namna ya kutoa vitabu vingine hata viwili au vitatu. Napenda nisichukue muda mrefu sana kupitia kitabu hiki kina nini. Kwa mfano, kwa sababu mentor wangu Mama Buto amekuzungumzia kwa ubora sana. Napenda tu sasa na mimi nipitie kwa uchache kitabu hiki kilivyo, lakini najaribu kwa mtu niliyekipitia kuona kutoa umuhimu wa kitabu hii kwa muktadha wa mimi nilivyokipitia. Kitabu hiki kimepewa jina zuri, Pata Fursa ya Kujiajiri kwa Kufahamu Mbinu na Mchakato wa Ujasiriamali. Kitabu hiki kimeelezea vizuri sana katika utangulizi wake dhana ya ujasiriamali imeelezwa vizuri kwa nadharia na vitendo. Kitabu hiki kimesheheni picha kadhaa ya wajasiriamali ambayo inaweza kuwa ni fursa ya kutia moyo kwa watu wengine pia kuona kwamba ujasiriamali ni kitu bora. Lakini pia kitabu hiki kimeelezea sifa za mjasiriamali. Kwa hiyo kinaweza kupa nafasi mtu yeyote kujipima kama unazo sifa au hauna, na kama huna, kitabu hiki kimeelekeza namna gani ya kupata sifa hizo. Kwa hiyo upande huo wa utangulizi umeeleza vizuri. Upande wa pili umeeleza namna sasa ambavyo unaweza kuanzisha, kupanga na kuendesha biashara. Kitabu kimeainisha hatua kwa hatua na kwa ubunifu wa hali ya juu sana. Kimeelezea katika hatua hii, hatua ya mwisho iliyoelezewa katika sehemu ya pili ni masoko, na ameelezewa kwa undani, kielezea pia huduma za wateja ili kuweza kuendeleza soko. Sehemu ya tatu ya kitabu hiki imefurahisha sana, na mwandishi wa kitabu kwa sababu alishaeleza mambo mengi ya kuielezea kwa undani, lakini kwa sababu ya muda aliyopewa, imeelezewa mambo ya namna gani unaweza kujenga na kuhimili na kuwa katika biashara kwa namna endelevu, business sustainability. Imeonyeshwa mambo kadhaa na mambo yaliyowezeshwa, mojawapo ni mitandao ya kibiashara na mitandao katika biashara. Lakini pia imeelezewa namna ambavyo wajasiriamali wengi tunaweza tukashindwa kuweza kuendeleza, lakini pia kimetoa suluhisho la nini kifanyike. Kwa upande huu kitabu hiki kimekuwa ni cha manufaa kwa sababu kinakuweka katika hali ya kwanza, kinakupa mbinu na mikakati, lakini kinakupa suluhisho unapopata tatizo. Ni vitabu vichache unavyoweza kuvipata kwa mtindo kama huu. Napenda nieleze mambo kadhaa yasiyopungua matano kuhusu kitabu hiki, umuhimu wa kitabu hiki. Nimekipitia kwa utulivu, nikakuta kwamba kitabu hiki Kinaleta uhalisia katika maisha ya yeyote. The book sets the facts on ground. Inaleta uhalisia katika maisha ya kijasiriamali na inaleta mambo halisi katika ujasiriamali. Kwa maana hiyo, kinaeleza, kimekuwa wazi kueleza kwamba katika ujasiriamali kuna changamoto na zinaweza zikatatuliwa. Kitabu hiki kinahamasisha kwamba changamoto ni fursa. Hiyo eneo la kwanza. Lakini eneo la pili la kitabu hiki kimeeleza kuhusu mambo ya ajira, na huu ndio ukweli kwamba ajira sasa hazipatikani kwa urahisi. Kitabu hiki kimeelezea namna ya kuweza kujiajiri katika ujasiriamali. Jina la kitabu lenyewe limekuwa very clear, specific and suggestive, kwamba pata fursa za kujiajiri. Takwimu zinaonyesha kwamba ajira hazipatikani, zinaonyesha kwamba watu wengi wanamaliza vyuo katika viwango tofauti tofauti, na wanapoenda nje ya vyuo ajira hazipo za moja kwa moja. Kwa hiyo kitabu hiki kimeangazia suala la ajira kwa undani na kwa msisitizo. Jambo la tatu, kimetia hamasa, kimepush vijana, hasa vijana, watu walioelimika. Kimeleta motivation na hamasa kwa ajili ya watu waweze, wasiogope, waingie katika ujasiriamali. Kwa hiyo hilo ni jambo la tatu, na katika jambo hili la tatu kinaondoa uoga. Kuna watu wanaogopa kwamba wameshakuwa na umri mkubwa, hawawezi kufanya mambo makubwa. Mama Uto amestaafu miaka 11 iliyopita, ametengeneza kitabu. Huu ni ujasiriamali, na kitabu hiki mimi binafsi katika sphere zangu pia nitaweza nipate kuhakikisha kwamba kinapatikana kwa watu wengi. Kwa hiyo hata ambaye umestaafu, kitabu hiki kinakuonyesha kwamba una muda bado, kwa sababu hujafa. Kitabu hiki kimeondoa uoga wa kifo. Ukikisoma kitabu hiki unaweza kufanya maisha yako yawe marefu zaidi. Jambo la nne, kitabu hiki is an empowerment tool, ni nyenzo wezeshi. Ni nyenzo wezeshi kwa sababu inajenga confidence, builds confidence, lakini inasaidia kujenga biashara, to build business, lakini pia it builds the future, inajenga wakati ujao. It's an empowerment tool. Na katika maelezo ya Daktari Uto wakati anawasilisha hapa, akiwa nyuma yake anapewa nguvu na mwandishi mwenza Dr. Sara, nimeona kwamba kitabu hiki wamekiandaa kwa mahusiano mazuri na Baraza la Uwezeshaji la Taifa. That is by itself shows that this is an empowerment tool. Kwa hiyo ni kitabu ambacho ninyi mlioko hapa usiweze kutoka hapa bila kuwa na kitabu hiki endapo itawezekana. Jambo la tano katika kitabu hiki ni support kwa serikali na private sector. Nimeangalia kwa ufasaha kitabu hiki kinaimba wimbo wa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kinaimba wimbo wa private sector kuhusu mambo kadhaa ambayo yanahitaji sera, yanahitaji utekelezaji wa watu waliohamasika. Kwa hiyo ukiangalia sera kadhaa, kitabu hiki kinaimba sera kadhaa. Kinaimba sera ya uendeshaji wa biashara ndogo na za kati ya mwaka 2023 ambayo iko under review, lakini kimeimba pia National Empowerment Policy ya mwaka 2004. Kitabu hiki imeimba pia, kitabu hiki kimeimba pia mambo ya Tanzania Public Private Partnership Policy ya mwaka 2009. Kwa kitabu hiki ni kitabu ambacho ni kitabu kizuri ambacho kinaweza Kusaidia nyote kwa ajili ya maendeleo yetu na kwa rika zote. Mwisho niseme yafuatayo. Moja, hii kitabu is a very good piece of articulated work. Ni kitabu kilichowafikirisha waandaaji na wametendea haki. Pia kitabu hiki kina endorsement za watu mahiri, na hiyo ni initiative kubwa nzuri. Tunaona watu mahiri katika ujasiriamali katika nchi hii wamegusa kitabu hiki na wamekipitia. Kwa hiyo sio kitabu ambacho wewe na mimi tunaweza kutoka bila kuwa nacho. Authorities wameweza kutouch kitabu hiki. Kwa hiyo na authorities nimeona wametoka katika government, katika private sector, wote wameendorse kitabu hiki. Kitu cha tatu, ushiriki wa wajasiriamali katika uandaaji wa kitabu hiki umeleta uasilia katika utendaji na namna ya kutumia kitabu hiki. Imeleta practical orientation ya kitabu hiki. Kwa hiyo basi kitabu hiki kwa namna hiyo kimejenga kuwa na sifa muhimu sana ambazo siwezi kuziweza kuzipata katika kitabu kingine chochote kile cha ujasiriamali. Napenda pia kusema kwamba kitabu hiki kimejenga hamasa kubwa kwa namna ya kuanzisha. Kitabu hiki kinatoa namna ya kuanzisha, kinatoa mikakati, namna ya kuweza kumobilize resources, namna ya kuweza kuziprotect resources. Nimeshangaa kitabu hiki unaambiwa kazi alafu unaambiwa uilinde. Tanzania sasa hivi wanaambiwa walinde kula, lakini kitabu hiki unapoanzisha biashara uilinde. Kitabu hiki kimeeleza. Kwa hiyo so unique book. Lakini nipende kusema pia kwamba kimeandikwa kwa lugha ya Kiswahili. Kitabu hiki kimeandikwa kwa lugha ya Kiswahili na kinaweza kusomwa na mtu yeyote na akakitumia. Kwa hiyo basi waweza kukiacha nyumbani, hata kama kujifanya kama umesahau, watu watakisoma. Kwa hiyo kwa kutumia Kiswahili pekee ni kitu ambacho kimekuwa kitu cha maana sana kwa kitabu hiki. Lakini pia endapo kuna maneno ya Kiswahili ambayo ni magumu katika kitabu hiki, ni vizuri angeweza kupewa ufafanuzi, kitu ambacho naona kimekosekana pia katika kitabu hiki. Kwa kumalizia, napenda niseme kwamba kila piece ya kitabu hiki inaleta hamu ya kuendelea kukisoma.